Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rajabu Mnishi, ndio anko wa hiki kituo, yaani anko wa watoto. Pia vile vile tuna bibi ambayo ndio mlezi wa hawa watoto. Watoto wetu ndio kama hawa hapa. Ndugu wageni, karibuni sana kwenye kituo chetu cha Nitetee, maana Mungu amewaongoza mpaka mmefika. Mungu awabariki sana.
Amina.
Karibu sana mchungaji.
Tunashukuru pia tunamshukuru Mungu zaidi ametuwezesha kufika mahali hapa. Mahali hapa ambapo pia kuna watu wake. Watu wake aliowaokoa. Yesu Kristo alipokuja alikufa kwa ajili ya hawa watoto, kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili ya wanadamu wote ili waondoke katika kifo cha milele na hatimaye ikiwa wakimwamini wapate wokovu na kupata uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu kwa upendo wake ametukutanisha mahali hapa ili tuweze kuzungumza moja, mbili, tatu kuhusu wokovu. Tunapozungumza moja, mbili, tatu kuhusu wokovu, tunamzungumza Yesu Kristo ambaye anatupenda sana. Kwa hivyo kadri tutakavyokuwa pamoja tutazungumza mengi, lakini kwa uchache tu. Mimi niliyesimama hapa naitwa Justin Wambura Iraramu, ni mzee wa kanisa la Sorobo, mtaa wa Bukenyi kule Tarime, conference ya Mara. Nimefika hapa kama mwakilishi wa kundi la WhatsApp linaloitwa Ukweli Unaokuweka Huru. Ukweli unaokuweka huru ni neno la Mungu. Yesu anasema, mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba humo kuna uzima, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yaani neno la Mungu hili ni neno lililoandikwa, lakini maandiko yote haya yanamshuhudia Yesu Kristo kama ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu wote. Kwa hivyo tukilitazama sana hili neno ambalo ni imara sana kwetu, hata itakapofika mapambazuko tutakuwa tunafanya jambo jema. Kwa hivyo watu wa Mungu, siwachoshe, nitakapopata fursa zaidi kwa ajili ya kutoa somo nitaongea zaidi. Mungu awabariki.
Na ndugu zetu kutambuana inakuwa ni vema zaidi. Mchunge baba mzee wa kanisa, kuna wageni wako hapa, tungeomba aidha tuwatambue.
Hamjambo watoto kwa mara nyingine. Niliyesimama mbele yenu hapa ni kiongozi wa kundi lililokuja katika kituo hiki nikiwa kama muazini wa kundi. Kwa majina ninaitwa Samson Vedastus. Ninaitwa nani watoto? Ehe, mimi ni mkazi wa Bunda, mkoa wa Mara, Tanzania. Nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kutoa utambulisho wa wanachama tulioko hapa. Yule pale mnayemuona anaitwa Shabani Wambura, ni mwanachama wa kundi linaloitwa Ukweli Unaokuweka Huru. Na huyo hapa anaitwa Isaac Amos. Yule dada yetu anaitwa Eren Yohana. Na huyu hapa anaitwa Joel Njugu. Wote tulioko hapa ni wanachama wa kundi tuliokuja kwa ajili ya kuwa nanyi katika siku ya leo, kushiriki nanyi mibaraka ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetuumba sisi watoto wake. Haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani kwa namna moja ama nyingine, lakini kaa ukijua Mungu wa mbinguni yuko upande wako.
Amen.
Wewe mtoto unapokuwa unapitia changamoto yoyote, kwanza kabisa kabla ya kumshirikisha mtu yeyote, kabla ya kumshirikisha anko wetu hapa, kabla ya kuwashirikisha mama zetu hapa na bibi zetu kwa wengine, mshirikishe nani? Mungu kwanza. Unapokuwa unamshirikisha Mungu, hakika atajibu sawasawa na ilivyo neema yake na fadhili zake kwetu. Mungu anatupenda sana, na ndiyo maana mpaka sasa tupo hai, Ndiyo maana anatupa fursa ya kukutana tena. Mnakutana na watu wapya kila mara. Tulikuwa tufahamiani na sasa tumeanza kufahamiana. Na huu ndio utakuwa mwanzo wa mahusiano yetu mema kama maanko, kama makaka, kama babu, kama mama, kama anti, kuja kushiriki nanyi mara kwa mara hapa. Naamini program ya utambulisho ndio ipo kama hivyo, na kuna wengine pia wapo kule, dada zetu Mary Geoffrey na Glory Mirobo wanatuandalia chakula ambacho tutashiriki pamoja. Wakija pia tutawatambulisheni kwenu baada ya kuwa wameandaa chakula. Watakuja hapa tutawatambulisheni kwenu.
Jamani, asanteni sana watu wa Mungu. Watoto, mbona hamjaitika na kuambia wageni karibuni? Na tunawapenda.
Asante.
Ndugu wapendwa, karibuni sana kituoni kwetu. Mungu awabariki tena na tena, na msiishie hapa, na mfanye na pengine kwenye uhitaji, na kadri Mungu atakavyowaongoza. Maana Mungu naye akasema, mtakapoangalia watu wangu basi na mimi nitawaangalia. Karibuni sana.
Basi wote kwa heshima, tunapoenda kuanza somo letu tusimame kwa wimbo namba 12, kisha tutapata ombi. Alafu tutaendelea na somo ambalo litatuunganisha na mbingu. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho. Baba yetu, muumbaji wetu na Kristo mkombozi wetu, jina lako litukuzwe. Asante Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako tangu tulipoanza mipango na mikakati hii ya kuwaona ndugu zetu hawa walio wadogo. Umekuwa pamoja nasi na wewe ndio umetufanikisha. Jina lako lihimidiwe.
Amen.
Umetulinda, umetuongoza, umetusafirisha kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kuonana na rafiki zetu hawa, wapendwa wetu hawa na jirani zetu hawa. Jina lako litukuzwe. Na sasa tunapoenda kulishuhudia neno lako Bwana, tukuinue wewe, tukutangaze wewe, tukushuhudie wewe, na mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ndugu zangu hapa mkae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikisema je, mwajua sote tu familia moja.
Tu familia moja.
Je, mwajua?
Sote tu familia moja.
Je, mwajua?
Sote tu familia moja.
Je, mwajua?
Sote tu familia moja.
Sote ni familia moja ya watu wa Mungu waliokombolewa na Yesu Kristo,
Amen.
walioumbwa wakiwa wakamilifu, lakini shetani akawachafua. Alafu Yesu Kristo akaja akawatakasa kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa hivyo akatuunganisha wote kuwa familia moja. Sisi ni familia moja ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anawapenda sana. Leo tumekuja hapa kujihusisha. Kujihusisha. Jamani, Yesu anakuja. Kila mmoja anapaswa kujihusisha. Yesu anapokuja hataki mtu yeyote apotee. Anataka watu wote waokolewe, kwa sababu ndio lilikuwa kusudi lake lilomtoa mbinguni, akaacha mbingu njema, ufalme na ukuu na utukufu wake, akaja kutaabika msalabani ili akuokoe, ili aniokoe. Yesu anakuja, jihusishe.
Amen.
Yesu anakuja, jihusishe.
Jihusishe
Leo tunalo somo linalosema kwamba uzoefu wetu na Yesu. Uzoefu wetu na Yesu.
na Yesu.
Kila mmoja hapa ana uzoefu wake binafsi na Yesu Kristo. Ndio maana wewe uko hapo. Ni kwa sababu ya uzoefu wako binafsi na Yesu Kristo. Isingekuwa hivyo, usingekuwepo hapo. Isingekuwa hivyo, nisingekuwepo hapa. Isingekuwa hivyo, nisingesafiri kutoka Tarime kuja hapa.
Ni uzoefu wetu binafsi na Yesu ndio unatusukuma hata tumefika mahali hapa kuonana na wapendwa wetu na kuwasalimia na kuwasaidia kidogo ambacho tumekipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa sababu tunajua kwamba Kristo anatupenda, Kristo ametuokoa, Kristo anatuponya, Kristo anatubariki. Huo ni uzoefu wetu na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anatutendea yote hayo ambayo ni mema. Lakini pia katika uzoefu huo Yesu ametuhimiza, ametuagiza tusiwe wasemaji sana, ila tuwe watendaji.
Mm.
Injili hii tunayohubiri leo kwenu ni injili ya Yesu Kristo, injili ya wokovu, lakini tunaigeuza inakuwa ni injili kivitendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu vitendo ndio hivi, vitendo ndio hivyo. Hii ni injili ya kivitendo, ni utume wa Yesu Kristo ambao ametupatia tufanye. Sasa tunautimiza kivitendo. Katika kitabu kile cha Mathayo sura 25, naomba mtumishi nishikie hii Biblia. Katika kitabu kile cha Mathayo sura 25 kuanzia fungu la 34, neno la Mungu linasema, kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Yesu atawaambia wote ambao wako mkono wake wa kuume, atawaambia hivyo. Hivi kwa nini anawaambia waliopo mkono wake wa kuume? Kwa sababu katika mkono wake wa kuume ndipo alipotobolewa na ule mkuki wa maaskari. Walimchoma ili kuhakikisha kama amekufa au la. Walikuwa wamekusudia kumvunja miguu, lakini walipoona ukimya wake wakasema huyu ameshakufa. Lakini askari moja kwa kutaka kujiridhisha akamchoma mkuki ubavuni. Sasa alimchoma ubavu wa kulia, ikatoka damu na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Maji yanasafisha uchafu wa kimwili, lakini damu inatakasa dhambi ambayo ni uchafu wa kiroho.
Mm.
Kwa hivyo ukombozi unakamilika kwa jambo hilo. Ndio maana anawatuambia kwamba wale waliopo mkono wake wa kuume atawaita, atawaambia njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mstari unaofuata wa 35 anasema kwamba kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkaniijia. Ndipo wenye haki hao watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Kwani hata wao watakuwa wanajishangaa, hata sisi tutakuwa tunajishangaa kwamba ni lini tulimhudumia Yesu Kristo katika mambo hayo yote anayoyataja. Tutakuwa tunamshangaa pale atakapotuambia kwamba njoni ninyi mliobarikiwa kwa sababu mlifanya mema. Tutakuwa tunashangaa ni lini tulifanya mema. Lakini fungu la 40 anasema kwamba mfalume na mfalume atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Narudia, mfalume atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba hawa tunawaona ni ndugu zake Kristo, na sisi tunajiona ni ndugu zake Kristo. Chochote kile ambacho tunakitenda kwa ajili ya hawa ndugu zetu walio wadogo, tunamtendea nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana atatukumbuka kwa jambo hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini uzoefu wetu binafsi kwa Mwokozi ni upendo na huruma kwa wahitaji ambao ni majirani zetu, vikielezea upendo wetu kwa Mungu.
Uzoefu huo unaelezea upendo wetu kwa nani? Kwa Mungu. Neno la Mungu linasema Luka 10 mstari wa 25, na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwanasheria anamuuliza Yesu Kristo, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwanasheria ni mbobezi wa kusoma, yaani akiitwa mwanasheria ina maana kwamba ni mwalimu wa sheria. Yeye hiyo sheria ndiye anaifundisha, lakini anasimama amjaribu Yesu Kristo kuhusiana na hiyo sheria anayoifundisha. Haya, sikiliza ambavyo Yesu alimwambia. Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Yesu kwa sababu ni Mungu amekuwa na uwezo wa kutambua kwamba yule mwanasheria anataka kumjaribu tu. Lakini sasa ili kuonyesha kwamba Mungu ni zaidi ya mwanadamu na ili kuonyesha kwamba Mungu haanguki kwa majaribu yoyote, basi akamgeukia yule mwanasheria, lile swali alilolimuuliza akalirudisha kwake mwanasheria ajibu mwenyewe. Naona mwanasheria akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Mwanasheria akajibu mwenyewe swali aliloliuliza, alafu akalijibu kwa makini na kwa ufasaha na kwa usahihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, umejibu vyema. Yesu akampongeza mwanasheria kwa sababu ametoa jibu sahihi. Umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Kwa sababu mwanasheria alimtega Yesu Kristo kwamba afanye nini ili aurithi uzima wa milele, alafu jibu alilolitoa ambalo ni la usahihi, Yesu anamtaka afanye hivyo kulingana na jibu lile alilolitoa, ndipo atafanya nini? Ataishi. Na baada ya hapo, naye akitaka kujidai haki, mwanasheria amepongezwa kwamba amejibu kwa usahihi. Sasa anataka kujidai haki, akaongeza swali la nyongeza. Hey, anasema, na jirani yangu ni nani? Yesu, huyu mwanasheria anamuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Je, wewe hapo unayenisikiliza, jirani yako ni nani? Wewe binti, jirani yako ni nani? Wewe mama, jirani yako ni nani? Wewe kijana, jirani yako ni nani? Wewe mzee, jirani yako ni nani? Yesu anaangalia, anapambanua kwamba bado yule anajiona, anajionyesha na anajidai haki. Alimuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Mstari wa 30 anasema, Yesu akajibu akasema, msikilize kwa makini. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu, yani kwa bahati nzuri, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, kuhani ni kama mchungaji. Alipomuona yule majeruhi alipita kando, akamwacha. Na Mlawi ni kama mzee wa kanisa kama mimi. Alipomuona naye alipita kando, akamwacha yule majeruhi, yule mhitaji, akabaki katika shida zake na damu zake na majeraha yake. Hao watumishi wa Mungu wamemwacha. Lakini anasema kwamba lakini Msamaria mmoja katika safari, katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Alifanya nini?
Alimhurumia,
Alimhurumia. Msamaria mwema alimhurumia yule majeruhi. Msamaria mwema anawahurumia ninyi wapendwa wetu ambao mmejeruhiwa na shetani. Bwana asifiwe. Msamaria mwema alimhurumia. Mstari wa 34 anasema kwamba akakaribia, yeye hakupita kando, bali alifanya nini? Alikaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Msamaria mwema akafanya nini?
akamtunza.
Akamtunza yule majeruhi. Baada ya kumhudumia, akampeleka nyumba ya wageni, akamtunza pale, alimkazia chumba yule majeruhi aendelee kupumzika pale, lakini akipewa huduma ambayo yule Msamaria mwema aliilipia yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba hata siku ya pili akatoa dinari 2 akamlipia. Bwana asifiwe. Dinari 2 ni pesa Za wakati huo na katika Yeriko huko na Samaria. Akatoa dinari 2 akamlipia, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote atakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana asifiwe. Msamaria mwema anamkabidhi majeruhi kwa mwenye nyumba. Hata pale Msamaria anapoendelea na safari yake, majeruhi anaendelea kuhudumiwa mpaka Msamaria mwema atakaporudi, atalipa kila kitu ambacho yule mtu ametumia. Bwana asifiwe. Kuhani, Mlawi na Msamaria mwema, waonaje wewe kati ya hao watatu nani alikuwa jirani wa yule aliyeangukia katika mikono ya wanyang'anyi? Jibu ambalo mwanasheria alitoa, mwanasheria alisema ni yule aliyemhurumia. Anasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Unaona jibu alilotoa Yesu katika kisa cha jirani mwema? Yesu anatuambia kwamba baada ya kujibu ni yule mwenye huruma ndiye alikuwa jirani mwema, basi na sisi tunapaswa kuenenda tufanye vivyo hivyo. Kuna vipengele viwili. Amemwambia mwanasheria kwamba aende afanye upendo apate uzima wa milele. Lakini pia hapa anamwambia huyu kijana tajiri kwamba aende aonyeshe huruma kwa wahitaji, afanye matendo ya huruma kwa wahitaji ili na yeye apate uzima wa milele, kwa sababu na yeye alimwendea kumuuliza kwamba nifanye nini ili nipate uzima wa milele. Unaona jambo hilo? Lakini pia na nani ninapaswa kumpenda? Kama mwanasheria aliamuliwa aende kuonyesha upendo na yule kijana tajiri akaamuliwa aende kuonyesha huruma ili wapate uzima wa milele, mimi na wewe ni nani tunapaswa kuwapenda? Swali limeulizwa. Sikiliza, waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Luka 10 mstari wa 36. Swali hilo linaulizwa kwa yule kijana tajiri na yule kwa mwanasheria na kwangu mimi na kwako wewe na kwa kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba jirani yetu ni kila mtu aliyejeruhiwa na kuumizwa na muovu shetani. Sisi hapa, kwa sababu kila mmoja ana uzoefu wake binafsi na Yesu Kristo, bila shaka kila mmoja ameumizwa na shetani. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kutokana na hayo maumivu ambayo shetani ametuumiza. Ndio maana Yesu Kristo alikuja ili atufunge jeraha na hatimaye atuokoe. Bwana asifiwe. Ellen G. White anasema kwamba jirani yetu ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Wewe mtoto ni mali ya Mungu. Wewe dada ni mali ya Mungu.
Amen.
Wewe dada mdogo ni mali ya Mungu.
Amina.
Mimi mzee wa kanisa ni mali ya Mungu.
Amina.
Wewe mama ni mali ya Mungu.
Amina.
Wewe mhazini ni mali ya Mungu.
Amina.
Sote ni mali ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo jirani yetu ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 503 unaelezea jambo hilo. Anasema kwamba rehema na wema ni zaidi ya vikwazo vyote vya kidini, kijamii, kitamaduni, kimaadili au kinginecho chochote. Jirani yetu sio yule tunayesali naye kanisa moja tu au imani moja nasi, lakini kila mmoja anayehitaji msaada wetu, huyo ni jirani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anayehitaji msaada wetu, huyo ni jirani yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwamba akijawa na unafiki, mwanasheria alitakiwa kufahamu kuwa jirani sio mtu yule anayempenda, lakini yule aliyetenda wema. Luka 10 mstari wa 37. Yakobo pia ana maneno machache sana anayotuambia, na maneno haya ya Yakobo ndiyo yatatufungia somo letu la leo. Yakobo anasema hivi, dini iliyo safi, dini iliyo nini?
Safi.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Naomba niulize, ni wangapi ni yatima hapa wanyoshe mkono? Ni wangapi yatima hapa wanyoshe mkono? Mimi ni yatima, mimi ni yatima. Sina baba, sina mama, sina bibi mzaa baba, sina bibi mzaa mama, sina shangazi, sina mjomba. Mimi ni yatima. Wangapi ni yatima hapa? Wanyoshe mkono. Bwana asifiwe. Yesu anakupenda sana.
Amen.
Yesu anakupenda. Kwa hivyo dini iliyo safi ni ile kwenda kuwaona yatima. Wangapi pia ni wajane hapa ambao hawana mume? Yesu anakupenda sana mama. Wangapi ni wagane ambao ni wanaume wasiokuwa na mwanamke? Hao pia kama wapo, Yesu anawapenda kwa maana alikuja kwa ajili yao. Lakini dini iliyo safi, Yakobo amesema isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kujilinda na dunia pasipo mawaa ni kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Ni kuacha dhambi. Kwa hivyo unapokuwa bila dhambi, Yesu anapokutazama anakuhesabia haki kwa njia ya neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuishi katika neema haimaanishi kwamba sisi tumekamilika. Siku kwa siku tunajisalimisha katika neema ya Mungu iokoayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na somo la leo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi kati yetu ni Waadventista wa Sabato? Wanyoshe mkono. Bwana asifiwe sana. Wangapi ni Waadventista wa Sabato? Basi kanisa la Waadventista wa Sabato linapenda kuwakaribisha wote ndani ya kanisa, ili Mwokozi anapokuja atukute hapo atuokoe. Mnasemaje?
Amen.
Amina. Sema amina.
Amen.
Amina. Kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu linapenda kutoa ujumbe huu ambao ni utume wa Mungu, ambao pia ni wangu, ambao ni wako, kwako, ili na wewe ukishafanywa kuwa muumini, kuwa mwanafunzi, na wewe ukafanya utume huu kwa ulimwengu mwingine unaokuzunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kundi la kiroho la mtandaoni kwa njia ya WhatsApp, kundi linalojulikana Ukweli Unaokuweka Huru, linafanya kazi ya Mungu mtandaoni kwa kuhubiri injili ya ukweli, injili ya milele, kwa kutangaza ujio wa Yesu Kristo ulio karibu sana, kwa kuonyesha ukweli ambao unawaweka watu huru. Vijana waliopo hapa, nione ambao ni wangapi ni wana grupu la WhatsApp la Ukweli Unaokuweka Huru. Barikiwe sana.
Amen.
Nimefurahi kukuona dada. Alafu baadaye nitahitaji kujua jina lako. Bwana akubariki sana. Kundi hilo linatoa mwaliko hata yule ambaye alikuwa hajaingia. Sasa kupitia katika sauti hii na kupitia katika tukio la leo, siku ya leo ni siku muhimu, ni siku maalumu, yani big day yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuja kushuhudia upendo wa Yesu Kristo na kuwapatia kile kidogo ambacho tumekitoa kwa msukumo wa uzoefu wetu na Yesu Kristo. Dada yetu pale anahangaika kule ili atupatie chochote. Ubarikiwe sana dada. Mwisho tu niseme kwamba Mungu akubariki wewe mtoto. Sema amina.
Amen.
Mungu akubariki wewe kijana. Sema amina.
Amina.
Mungu akubariki wewe mama.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki wewe mzee.
Amina.
Sote Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutasimama basi katika kufunga somo letu, tutapata ombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yoeli, atatupatia ombi. Karibu.
Sasa
Karibu tuombe.
tusimame wote, tusimame tupate kuomba. Tusimame basi tuombe. Baba mwema, mtakatifu wa milele, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen.
Kristo, jina lako litukuzwe.
Yesu.
Wewe unatupenda upeo. Wewe Bwana uliacha enzi na utukufu na heshima na usultani kwa sababu ya sisi ambao tulitenda dhambi, ukaje ukafa kwa ajili yetu, ukaje ukafa kwa ajili ya watoto hawa.
Amen. Barikiwe.
Kristo, jina lako na litukuzwe sana.
Lihimidiwe milele.
Baba mwema, tunasema asante kwa neno zuri ambalo mtumishi wako amelitoa kwetu sote na kwa watoto hawa, linalotupa matumaini ya kwamba Yesu anatupenda na anatamani sisi nasi tupendane, tuhudumiane, tutoe baraka ambazo umetupatia ili kila mmoja akapate kufurahia maisha.
Amen. Amen. Amen.
Umetuongoza toka mbali, toka kule Musoma, toka kule Bunda, na sasa tunalitukuza na kulihimidi jina lako.
Amen.
Ibada hii ebu ikakupendeze. Tunapokuja kwa kipindi kingine cha uimbaji, Kristo tawala mioyo yetu, kafurahi pamoja. Mbariki anayetuongoza kwa kipindi hiki, waongoze watoto wafurahi pamoja nasi.
Amen.
Bwana ukae pamoja nasi na mbariki yule ambaye amejitoa kwa hali na mali, Dr.
Amen.
Flora, kwa kituo hiki bora cha malezi cha kuwatunza na kuwaongoza watoto hawa wakujue wewe, na Bwana wa milele uko aliko kambariki kituo hiki kwa kiongeze sana, na tena jina lako litukuzwe kupitia kituo hiki.
Amen. Amen.
Asante maana umesikia, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, maana tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina.
Wimbo unaimbwa hivi: Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Sawa sawa, tunaimba wote. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu.
Bendera ya Yesu ipepeayo ndani ya
Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu yuko nami. Sawa? Mmekariri?
Amina.
Tunaanza upya, sawa? Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, Yesu yuko pamoja nasi. Amina.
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 Ubarikiwe mwimbaji.
Amina. Aya, tunaenda kufanya zoezi kidogo, sawa? Zoezi la wimbo, sawa? Aya, wote tuchuchumae. Tunachuchumaa, sawa? Aya, tunafanya kwa vitendo, sawa? Unasema nalipokuwa mtoto mdogo.
Nalipokuwa mtoto mdogo,
Unafanya hivi mikono kwanza, sawa? Nalipokuwa mtoto mdogo,
nalipokuwa mtoto mdogo,
nalipokuwa mtoto mdogo,
nalipokuwa mtoto mdogo,
nililala, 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 nikaamka, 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 nikakuwa, Nikakua, nikakua, nikakua.
nikaamka, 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 Nikakua, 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 nikakua.
Kushikie, niweke hapo eti tushikane mkono kama hawa.
Aya, watoto tucheze, tushikane mikono, kushoto na kulia, sasa tuzunguruke kwa miguu tantanta, kwa mikono tantanta, kwa vidole ning'ining'ini na kwa kichwa nganganga nganganga nga. Kandege kadogo kanaruka angani, na mimi natamani nikaruke na Yesu juu. Luka, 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 luka na Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu. Luka, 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 luka na Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu. Amina. Amina. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima wa Yesu. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima wa Yesu. Chi, chi, maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa.
Tena.
Chi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa. Seni amina. Amina. Seni amina. Amina.
Haya, wangapi wanapenda kumshinda shetani? Wanaopenda kumshinda shetani. Wangapi wanakijua kisa cha Goliath?
Mimi mwalimu.
Kinasemaje?
Sema Daudi alikuwa kijana mdogo aliyempiga.
Wangapi hapa ni vijana wadogo?
Nyosha, nyosha.
Basi Daudi kijana mdogo alimshinda nani? Goliathi.
Goliati.
Alimpiga kwa nini? Haya.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa kweli Bwana ni mwema katika maisha yetu. Hata tunapopata changamoto bado Mungu anabaki kuwa mwema.
Amina.
Tunapougua anatugusa kwa mkono wake, na kwa hivyo tunasema anadumu kuwa mwema katika maisha yetu.
Amina.
Sisi kama familia ya grupu la Ukweli, ukweli unaokuweka huru, tumefurahi kucheza na watoto, tumefurahi kuimba pamoja nao, tumejifunza nao ukuu wa Mungu, namna ambavyo Mungu anawapenda watu wote na anawapenda watoto, hata watoto katika kituo hiki cha Nitetee Foundation. Kwa hivi tumeguswa kuja kuwahudumia na kuwapatia zawadi. Tumekuja na chakula, tuna mchele, tuna maharage, lakini tumewaletea pia juice. Tuna vitu mbalimbali, tuna maji, kuna mafuta ya kupaka. Tumekuwa pia na mafuta ya kupikia ya lita 10, tuna sabuni ya unga na tuna taulo za kike hapa ambazo ni mbadala wa zawadi ambayo tunamkabidhi mtoto mzuri hapo. Anaitwa nani?
Amina.
Anaitwa nani? Teddy. Kwa hiyo Teddy, hizi ni zawadi kwa ajili yenu pamoja na zawadi zingine kutoka grupu la Ukweli. Wana grupu wanawapendeni, wanatamani Mpate zawadi nyingi, lakini kwa kidogo ambacho tumefanikiwa kupewa na Mungu tumekileta kwenu. Bwana na wabariki. Karibuni katika huduma hii katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Sisi tunatoka katika makanisa mbalimbali. Kuna makanisa ya hapa Mwanza, lakini kuna makanisa ya Dar es Salaam. Kiujumla ni mikoa yote Tanzania. Lakini sisi tumetoka kanda ya Ziwa ambao tunawakilisha wana grupu wote, grupu la ukweli unaokuweka huru. Kwa hivi tumefurahi na tunawapenda, tunawaombea Bwana watie nguvu, mkue katika kimo na mkue pia kiroho, kimpendeza Mungu na wanadamu.
Amina.
Yesu anawapenda watoto.
Amina.
Na Yesu alisema ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao.
Kwa hivi watoto wadogo, eleweni kwamba Mungu anawapenda. Mungu anawajali. Amina.
Amina.
Mungu anawalinda usiku na mchana.
Amina.
Muombeni na mtegemeeni yeye. Basi Bwana anawabariki sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu, nasema asante kwa kuja kuletea. Mungu akuongezee pale mlipokosa.
Amina. Barikiwe sana. Barikiwe. Barikiwe sana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, asante. Mbele zako Bwana. Tukasaidia wageni Mungu, tukatakasa kwa damu yako, tukasaidia watu waenda kwa tabiri yetu ili Bwana. Kukua nao kwa akili Bwana, tunasema asante kwa tendo na kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mara 1000.
Haya, nendeni mkakae pale kwa ajili.
Kwa kweli ni kikubwa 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 sana. Hatuna wa kuwalipa, bali wa kuwalipa ni Mwenyezi Mungu pekee.
Amina.
Hamna mwanadamu mwenye uwezo wa kuwalipeni.
Mwenyezi Mungu bariki chakula kwa jina la Kristo. Amina.
Amina.